Juu mpaka saa hii ukiangalia pesa za wananchi zinakuliwa tu, eh? Na hakuna mtu wa kuwatetea. Mbunge tu anakaa ama minister anakaa chini hivi kama Alfred Mutua, eh? Anapiga tu planning, anaona sasa hawa watu tu ni kuwadanganya wanaenda. Wakenya, ile kitu mimi unishangaza mpaka leo hii kwa ukweli. Hii Kenya hii tutakuja toa wapi mtu ama watu watakuja simama na mwananchi kabisa, wale watakuwa wanatutetea sisi, eh? Mtu kama JM Kariuki, eh? Mtu kama Kongo Karomba, eh? Mtu kama Robert Ouko, wale watu walikuwa wanakufa na mwananchi kabisa kabisa, na unaona kwa ukweli wanatetea mwananchi. Hao watu kwa ukweli walikufaga wakiwa maskini, lakini walikuwa wanatetea wananchi sana. Watu kama hao tumekosa. Juu mpaka saa hii ukiangalia pesa za wananchi zinakuliwa tu, eh? Na hakuna mtu wa kuwatetea. Mbunge tu anakaa ama minister anakaa chini hivi kama Alfred Mutua, eh? Anapiga tu planning, anaona sasa hawa watu tu ni kuwadanganya, wanaenda majuu kazi. So nitawaita, lakini pesa zao ni kukula, nitakula. Na kwa ukweli anakula pesa, mtu anaenda anauza shamba, eh? Ndiye at least akuje aajiriwe kwenda nchi za ng'ambo kazi, eh? Mtu anauza vitu zake zote ndio akuje aende majuu. Lakini unakuta hizo pesa zimekuliwa na hiyo mradi imekwisha. Mpaka saa hiyo hawajarudishiwa pesa. Hiyo ni kitu wamezoea. Hebu angalia mtu kama Mandago. Mandago alikula pesa za wananchi wengi sana, na mpaka saa hii hawajairudishiwa na hawajaienda hata hiyo makazi waliambiliwa. So Kenya sasa tutategemea nani? Kama ni makanisa ndio hao ndio wanapelekea hizo pesa, eh? Ati za harambee za makanisa. Vijana wanauliwa kuuliwa. Makanisa zinapelekewa pesa ati za harambee wajenge makanisa. Kanisa simsimame na wananchi kabisa kabisa na mkatane na hizo pesa. Hizo pesa msikatae kabisa. Juu nadhani mlionyeshwa mambo mingi sana na BBC. Hizo pesa za damu zao vijana walikufa ndio mnaletewa huko kwa kanisa na mnapiga makofi. Sasa nadhani mmejionea na macho yenu. Wananchi wanaumia kuumia. Mpaka ukiangalia mashamba kama hii ilikuwa na huku Narok, Wamasai wanaenda kunyang'anywa. Ni mtu tu ajifaidi yeye peke yake. Eri nyinyi mkufe yeye afaidike. Na kwa ukweli watu kama 5 walikufa. Wakitaka tu kunyakua vitu za wananchi. Makanisa nyinyi msimame. Haki za kibinadamu hata nyinyi msimame kabisa sasa muongee. Juu kwa ukweli isipokuwa BBC ilioneshana hiyo maneno, ni nani mwingine angeoneshana? Hata hizi ma station ziko Kenya, ma press zote hakuna mtu alikuwa anaoneshana hiyo kitu. Juu kwa ukweli huyu mtu amemuogopa kabisa. Huyu president amenyanyasa watu zaidi. Ma corruption zinafanywa life life, lakini hakuna mtu wa kumtetea ama wa kututetea sisi. Mashamba zinanyakuliwa kunyakuliwa. Watu wanauliwa kuuliwa bure hivi hivi bila kufanya kitu yoyote. Na unakuta mtu anasifu hii serikali. Makanisa muamke. Juu nyinyi tu ndio mlitutumbukiza kwa shimo. Huyo mtu alikuja na Biblia kwa kanisa na mkampokea. Mpaka mkaombea yeye. Maombi yenu ilifeli. Juu sasa hata ndio tumeona shida zaidi. Hata sasa tunajiuliza heri mlevi mara 10 kuliko huyo mtu anakuja kudanganyana na Biblia. Hebu angalia sasa hivi watu wananchi wanaumia. Ha? Kama ni hizo makadi za SHA, hakuna kitu inafanya kazi na mnashindwa pesa zinaenda wapi? Hizi pesa zinakopo zinafanya nini na zinaenda wapi? Corruption ndio imejaa hii Kenya. Na ndio nawaambia nyinyi watu wa kanisa msimame kabisa na haki za kibinadamu, na nyinyi msimame na wananchi kabisa. Juu kwa ukweli watu wanaumia kama mnaona hivi. So nyinyi makanisa muamke, hizo pesa muachane nazo kabisa. Hizo pesa mtakuwa mnajenga nao kanisa inabomoka. Juu ni pesa zimelaaniwa. Ni pesa za damu mnaletewa kwa kanisa. Mnadanganywa nazo. Ati harambee ya kanisa. Wakenya muamke sasa.
Hii serikali itatumaliza kama tunaona hivi.